Mrembo mmoja raia wa Nigeria ameamua kutoa malalamiko yake mitandaoni mara baada ya kukataliwa na mwanaume ambaye walikutana katika mitandao ya kijamii na kisha mrembo huyo kukataa kumpatia fedha mpenzi huyo mpya. Mrembo huyo Esions aliamua kuachia mazungumzo yao katika mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Twitter waliokuwa wakiwasiliana katika mtandao wa WhatsApp na kisha kuya screenshot. Anasema amejikuta katika wakati mgumu mara baada ya kuombwa fedha ndani ya masaa 48 tu tangu anzishe mahusiano yao. Katika mazungumzo yao, mwanaume huyo alianzisha naye mahusiano anaonekana kumwomba mrembo huyo fedha akidai anataka kuzitumia kusafiri kwenda kumuona baba yake mzazi ambaye hawajaonana muda mrefu. Mwanamke huyo anasema kuwa alipatwa na wasiwasi mkubwa juu ya mapenzi yao. Alipatwa na wasiwasi mkubwa juu ya mapenzi hayo mapya, hasa akitilia shaka juu ya kama ni kweli mwanaume huyo yuko tayari kwa ajili ya mahusiano hayo ama labda pengine anataka kuvuna fedha tu na kisha kuondoka zake. Mrembo huyo Esions anasema alikataa kumpa fedha hizo kijana huyo na kumtaka awaombe watu wengine ambao wanafahamiana nao kwa muda mrefu, jambo ambalo likasababisha kuvunjika kwa uhusiano wao hapo hapo mara baada ya kijana huyo kumtaka waishie hapo. Kinachoonekana ni kuwa mrembo huyo alikuwa akimtumia picha kijana huyo akiwa katika maeneo tofauti tofauti, akiwa katika vitu vya gharama, jambo ambalo lilimvuta huyo kijana na kuamini sasa amepata sehemu ya kujiegesha na kumaliza shida zake, na badala yake akakutana na uzio. Picha na maelezo zaidi yameandika bibi huyo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, ikiwa ni pamoja na baadhi ya picha ambazo zinaonesha mazungumzo hayo. Unazungumziaje kuhusiana na hili mapenzi mapya ndani ya siku mbili tu tayari bibie kapigwa mzinga, alafu mwisho wa siku alivyokataa tu naye akapigwa chini? Tupe maoni yako kwa kuweka comment hapo chini, tufahamishe kuhusiana na kile ambacho wewe unawaza. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyokuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.